Mradi wetu umekamilika, umejengwa vyumba vinne vya madarasa, lakini pia na ofisi mbili, lakini vimejengwa katika ubora mkubwa sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Monduli, kipekee sana tunamshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anaendelea kuboresha sekta hii ya elimu. Anatoa fedha nyingi kupeleka katika ujenzi wa vyumba vya madarasa, lakini hii ni kwa sababu yanataka Watanzania hawa wanafunzi wasome katika mazingira mazuri, pamoja na kwamba wanasoma bure. Kwa kuna fedha nyingi ambazo analeta kwa ajili ya vitabu, kwa ajili ya miundombinu kama hii ambayo tumeona hapa, lakini kwa vitu vingi ili watoto wetu wasome katika mazingira mazuri. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Mheshimiwa Rais alivyosikia wananchi wa Migungani 1 wameanza kuleta fedha hapa Migungani, wananchi wa Migungani waleta fedha kuanzisha ujenzi wa vyumba hivi vya madarasa, akaelekeza fedha nyingi ziletwe hapa ili ujenzi huu ukamilike kwa haraka, wanafunzi waanze kutumia, ili nao wazazi wajue kwamba serikali inawapenda, inawajali. Na ndio maana leo tunashuhudia hapa madarasa ya kisasa kabisa yamekamilika katika ubora mkubwa sana. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Lakini tunampongeza mhandisi aliyesimamia hapa. Maeneo mengi tunapita tunaona vyumba vya madarasa ama majengo yote ambayo yameanzishwa kwa nguvu za wananchi, ubora wake unakuwa sio mzuri sana. Lakini hapa nguvu za wananchi, lakini ubora ni mkubwa sana. Ukiangalia jinsi walivyojenga, manake unaona kabisa aliyejenga alikuwa na weledi mkubwa na amesimamia kwa uzalendo mkubwa. Lakini tunawashukuru hata waliofanya umaliziaji, kama ni yule yule basi tunampongeza sana. Majengo yetu yamejengwa vizuri sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kuwashukuru wote, lakini tuwashukuru wananchi kwa kazi kubwa mnaendelea kushirikiana na serikali katika kujenga nchi yetu na kuifanya nchi yetu endelee kusonga mbele kimaendeleo. Tunaomba muendelee kushirikiana na serikali pale ambapo mnahitaji kugusa mkono, kuungana na serikali, endeleeni kushirikiana na serikali, na hii ni ishara kwamba mnaunga falsafa ya Mwenge wa Uhuru. Wakati Baba wa Taifa na sisi Mwenge wa Uhuru alitusisitiza sana wananchi kuendelea kushiriki katika shughuli za kimaendeleo, na niwaombe wananchi tuendelee kushiriki katika shughuli za kimaendeleo ili nchi yetu endelee kusonga mbele kimaendeleo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Monduli, niseme tu kwamba Mwenge wa Uhuru umefurahishwa sana na ujenzi wa vyumba hivi viwili vya vyumba vinne vya madarasa na uko tayari kuzindua ili wanafunzi waendelee kutumia. Asante sana.
Tunaomba sasa uweze kutufungulia madarasa yetu na ofisi ili yaweze kutumika kama tulivyosikia kwenye taarifa. Haya ni maandalizi ya double cohort mwaka 2028.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameelekeza mwaka 2027 tutaanza, 27 tunaanza mchakato, 28 tunakwenda kupokea elimu ya lazima kutoka darasa la kwanza mpaka form 4. Unaona jinsi gani Monduli ameshatuletea fedha. Lakini Mheshimiwa Mkimbiza Mwenge, nataka umpelekee Mheshimiwa Rais salamu zetu wana Monduli. Kwanza kwa kuendelea kutufanyia ambayo sisi wana Monduli hatukutegemea. La kwanza, majuzi ametuletea zaidi ya milioni 500 kwa ajili ya kuanza sekondari mpya iliyoko Esilalei. Hebu apelekee salamu, mpelekee salamu Mheshimiwa Rais.
Halmashauri kwa mwaka 2026/27 imetenga kiasi cha shilingi milioni 389,971,000 kutoka mapato ya ndani kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vitano vya madarasa, matundu 78 na ukamilishaji wa bweni moja na bwalo la chakula. Shule ya sekondari Migungani 1 ilianzishwa mwaka 2025 ikiwa ni shule ya bweni kwa wasichana. Kwa sasa shule ina jumla ya wanafunzi 215, ambapo kidato cha kwanza ni 123 na kidato cha pili ni 92. Shule ina walimu 17, kati yao wanawake ni watano, wanaume 12. Kutokana na maandalizi ya mapokezi ya kidato cha kwanza 2028, Shule hii imetekeleza mradi wa umaliziaji wa vyumba 4 vya madarasa ili kuongeza uwezo wa kupokea wanafunzi mwaka 2028. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuwekeza katika sekta ya elimu na kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia nchini.